Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Odi. Odi.
Chozi.
Nimekuja. Mwite mke wako, mwambie aje hapa.
Chozi. Mimi na wewe tumeongea lakini.
Mwambie mke wako aje. Yes, alikuwa anajifanya na maneno mengi sana kwenye simu, ananitukana.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize Chozi, nisikilize.
Mwambie aje.
Nafikiri mimi na wewe tumeongea vizuri tu. Na umenihakikishia kabisa kwamba mimi niko tayari kuolewa mke wa pili na sitaleta vurugu yoyote kwa Mbuki. Sasa wewe huoni kufika kwako hapa
Yeye ndo kaanza. Sasa nataka nimuonye Mbuki! We Mbuki, amtoka huko ndani.
Chozi, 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 tafadhali.
Niache bwana.
Matatizo unayoyaleta yatakuwa ni makubwa zaidi unavyofikiria.
Mwambie mke wako atoke aje. We Mbuki, toka huko ndani.
Hey.
Wewe.
Kama kaa niambie mwana.
Au babi hapo kwenye
Kido.
Kaka.
Ah.
Kati ya ndala bwana sisteri hapa inahusika. Sasa hivi yani.
Nakuja. Sasa hivi mimi nakuja. Oya, hii hapa hii.
pamoja baba.
Haya.
Cheka. Mapenzi sio vita. Kwa mimi nakushukuru sana kwa hii fadhila.
Au niseme nini zaidi?
Usijali, tuko pamoja.
Haya, uende salama.
Sawa, baadaye.
Haya. Na faraja kuu. Mchezo hautaki hasira. Mchezo wa waungwana. Baada ya mja kunena muungwana na vitendo. Nasitaki kuwa na tabia ya maskini, maana maskini akipata matako hulia mbwata.
Ndio nimekuja.
Kama umekuja uwe mpu.
Ongea ambayo ulikuwa unaongea kule kwenye simu.
Usithubutu kunishika wewe mtoto, nitakuumiza sasa hivi wewe.
Wewe koma wewe.
Hebu tulia bwana. Nini sasa?
Kaa kimya mwenyewe, kaa kimya mwenyewe unishia nini?
We nini una, hebu tulia. Chozi, nisikilize vizuri. Haya ndio yale nilokuambia, kufika kwako hapa ni mwanzo wa tatizo. Mimi naye tulishakubaliana vizuri yani. Si umenielewa? Mbuki. Yaani ukorofi wa nini? Huwezi kuzungumza na mwenzio mpaka mshikane shikane.
Nani aliyokuja hapa kaanza kumshika mwenzie nani?
Hata kama amekuja hapa.
Ila wewe usininyamazishe mimi
Tena wewe kaa kimya. Wewe kaa kimya.
Sijui umenielewa?
nyumbani kwangu, koma kabisa wewe. Wewe mpuuzi nini wewe?
Yaani hivi wewe unajielewa? Umemchukua mwanaume wangu alafu bado yaani wewe.
Jamani, jamani, jamani.
Wewe tulia.
Wewe.
Usithubutu kushika mkono wako kunigusa mimi.
Wewe.
Mbuki, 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 Mbuki,
Niache bwana. Nyie vipi?
Una roho mbaya sana
Mbona
Mbuki,
wewe.
mnanishika?
Una roho mbaya sana.
Mbuki, Mbuki. Nisikilize, usio kapandisha mashetani yangu hapa kakufanya vibaya.
Walidi nisikilize. Walidi.
Yaani ya Kongo mimi ya Kigoni pia.
Nitakufanya kitu kibaya wewe. Nitakufanya kitu kibaya Mbuki.
Niachege bwana mimi.
Inawezekana unijui vizuri, unijui vizuri. Nitakutia makofi hapa, nitakudhalilisha mtaa mzima hapa.
Walidi.
Usiletee balami.
Walidi naomba unisikilize. Wewe Mbuki wewe ni mbaya sana wewe. Umemchukua mwanaume wangu alafu pia bado yani wewe.
Wewe subutu.
Nitakutia makofi.
Oya, nini?
Nitakutia makofi wewe.
Tulia kwanza, nini? Nini?
Sasa hizi brother.
Bwana, tumeongea mara ngapi mimi na wewe?
Mara nyingi brother.
Chozi, umemtoroka mama yako huko, unakuja huku. Unarudia kosa lile lile. Mbuki, mtoto una roho mbaya sana wewe. Umeniambia, umenijaza vitu kibao kuhusu Chozi. Nakuja nafuatilia hilo swala, taarifa ninazokuja kupewa eti wewe leo hii ndio umeolewa na Walidi. Una roho mbaya sana wewe, fala wewe. Vipi?
Nini?
Yaani leo umenithibitishia kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote.
Enyi wakubwa zangu, mizimu ya babu na mizimu ya bibi, naomba mizimu ya kiumeni na kikeni. Kuna tukio kubwa sana lililotokea hapa. Nawaomba sana kumbukumbu hizi za watu wawili zifutike katika nafsi zao. Mtoto alivyomfanyia mama, kumbukumbu zake ziondoke, na mama pia asiwe na kumbukumbu kwamba kuna kitu gani alifanyiwa na mwanawe. Enyi wafalme, enyi masultani, enyi makingi, mwape nguvu watu hawa waondekane na shaka zao zilizokuwa katika nafsi zao, wasiwe na kumbukumbu yoyote katika maisha yao ya hapa duniani na akhera. Naomba sana wakubwa mjisikie hilo, na hichi kilio kifutike katika maisha haya duniani na akhera.
Babu.
Naam.
Unakuja nyumbani? Shikamoo.
Mara mzima.
Muda mrefu sana. Mara ya mwisho nakumbuka babu tulikutana mimi naenda kuangalia mpira kwa banda la video.
Sawa sawa kabisa.
Mwamgeni? Mwamgeni wacha wewe mwamgeni. Let. Babu, basi siku ile sijaamini macho yangu. Kama nitakutana na wewe.
Kweli.
Dunia hii. Sasa mama.
Mwanangu.
Umeshindwa kutii maneno ya mjomba wako, mama yako, umetoroka huko umekuja mjini kutafuta mwanaume. Siko hapa kwa ajili ya malumbano. Leo niko hapa, nataka unijue, unifahamu kwa nini nilikuwa naikataa hii ndoa. Nataka nikupe siri.
Anaelewa vizuri. Yule mwanaume mimi namjua kuliko wewe. Sawa? Ninachotaka kukwambia, si unampenda Waridi
Ndio kaka.
na yeye anakupenda.
Ananipenda.
Sawa. Sasa kosa moja ambalo linafanyika kwa mabinti wa kileo, wanapopata mwanamume, kitu cha kwanza wanachofikiria ndoa. Kuolewa sio kosa, ila maisha yamebadilika. Watu wanaumwa, watu wagonjwa. Siwezi kukuzuia maamuzi yako, mapenzi yako, upendo wako kwake. Huo ni moyo wa mtu. Lakini twende mbele na kurudi nyuma. Wakati wewe na mamako mmepanga Waridi ufunge naye ndoa, mlienda kutazama afya zenu?
Hatukwenda.
Kwa nini? Sasa nisikilize ninachokitaka mimi. Kama kweli yule bwana anakupenda na yuko tayari kukuoa, mguu wako, mguu wangu na yeye, tuelekee hospitali tukafahamu afya yake na yako. Baada ya hapo, kama mtakuwa mko sawa sawa, ndio muoane. Umeelewa?
Sawa kaka.
Mwambie namuita.
Waridi.
Eh?
Njoo.
Wewe bwana njoo.
Mimi naona pacha nikaongeze maji.
Ndio ile pale.
Sawa, ndio nyingine.
Nyingine ile pale.
Au mimi naona hii moja inatosha.
Basi hiyo inatosha, nenda na hiyo.
Haya.
Usichelewe kurudi huko.
Haya.
Mama. Mama.
Wanangu.
Mama siamini. Kakangu Omari huyu huyu.
Amini, yule ndo kakako Omari.
Mama bwana masiala, natamani kulia.
Mwanangu.
Babu.
Naam. Yule ndio kakako Omari. Unajua binadamu ni watu wabaya sana. Hawataki yani familia iwe imekaa vizuri. Wao ni waharibifu. Hasa pakiweko na mtoto wa kiume. Hata kama ni mmoja tu, wanataka umharibu yule mtoto wa kiume ili nyinyi msipate manufaa. Yaani yule akishaondoka nyinyi si mtapata shida. Ndio binadamu wanavyotaka sasa.
Asante babu.
Asante.
Nataka kulia.
Huu sio wakati wa kulia tena.
Haya babu, asante. Mama.
Niambie mama.
Fresh baba.
Mimi safari yangu hii sijaja kwa ajili ya ukorofi. Sikilize kwa makini, tuelewane, tumalize tatizo baina yangu mimi na wewe.
Sawa kaka, haina neno.
Huyo anaitwa Chozi Juma Kumtanda na mimi naitwa Kitale Juma Kumtanda.
Sawa sawa.
Siwezi kumzuia sister yangu kwa maamuzi ambayo moyo wake unataka. Amemwacha mamake, mjomba wake, amenikimbia hata mimi, amekuja kisiri kwa ajili yako.
Kweli.
Kwa hiyo sisi hakuna tunachoweza kumpa cha zaidi yako wewe. Nilikwambia nakufahamu.
Ndio kweli. Niambie.
Unaona ile eneo lote sio kwa binti Mseresha
Lenyewe kabisa kaka.
Kwa nakujua. Inawezekana wewe unijue mimi.
Kweli.
Unampenda huyo binti?
Mimi nampenda sana kaka, ndio maana nilikuwa najaribu.
Basi. Na mambo haya
mawili.
Kuyafanya.
Sawa.
Mguu wako, mguu wangu, mguu
wa Chozi.
Tuelekee hospitali tukajue kwanza afya
zetu.
Ikiwa mko salama, tunafuata hatua ya pili.
Sawa sawa.
Ambayo hiyo hatua ya pili sasa mimi ndo nitasimamia na kugharamia kila kitu ili wewe na Chozi muweze kuwa mke na mume.
Tufunge ndoa. Naam.
Chozi, huyu amemuoa shoga yako, rafiki yako na wewe. Unanielewa ninachomaanisha? Wewe bwana, twende. Nafikiri umenielewa vizuri.
Nimekuelewa kaka. Sawa.
Sawa.
Nisikilize. Mimi natoka mara moja.
Waridi, unaenda wapi?
Hivi uelewi Kiswahili au unataka nini tena?
Sitaki Waridi, ingia ndani.
Yaani wewe tena unaniamrisha mimi niingie ndani.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu Chozi amekuja hapa, unaamua kuondoka naye, si ndio? Unaamua kuondoka na Chozi na kuniacha mimi mke wako. Nakueleza.
Mboki. Naomba ufuate amri. Ingia ndani. Si nikwambia ingia ndani mpaka tubishane.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.